Yesu asifiwe.
Amina.
Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema upendo bandia. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wetu wa milele, Mungu mkuu, sante kwa sababu ya wema na mapenzi yako mema. Nimesimama, umenituma kusema kuhusiana na upendo bandia usio wa kwako uliouweka kwa watu wako wanapokwenda kwa wanandoa. Lakini kuna upendo bandia ninahitaji ni useme leo na jina lako litukuzwe. Simama nami uandae watu wako waelewe, ili wapate kuepuka upendo bandia na jina lako litukuzwe. Naomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Upendo bandia. Wale mliokuwepo kipindi kile, nimefundisha sana upendo, na leo ninahitaji, ikiwezekana nitausema labda mwishoni, ila leo ni useme upendo bandia na upendo ulio wa kweli. Akina dada wengi au watoto wengi wa kike, nisikilizeni vizuri, maana sina muda mrefu. Mara nyingi mumeparamia upendo usio halali, usio wa kweli, ukiwa ni upendo bandia, ila umevishwa mfuko wa sukari. Ukiuonja unasema huu ndio wenyewe, lakini kumbe ni upendo bandia. Na unajua kitu chochote kilicho bandia kinapambwa sana. Na mimi ngoja niwaambie watoto wa kike ambao hamjaolewa, na wewe baba na wewe mama uliyekwisha olewa ukakutana na mwanaume mwenye upendo huo wa bandia, basi naomba nikwambie, piga magoti muombee, lakini Mungu anaweza kujibu upendo bandia. Na nikwambie, ukiwa na pesa bandia haiwezi kununua kitu chochote mpaka ubabatize. Unaweza ukakutana mtu haelewi ni bandia, ukamkeshi na wewe ukaondoka. Ila ukipita ukienda tu mbali, anaanza kusema ameenda wapi, ameenda wapi, hii ni bandia. Upendo bandia unang'aa sana. Hiyo ndio sifa ya kwanza, unang'aa sana. Na usipoelewa unaweza ukadhani huyu ndiye ana upendo wa kutosha. Utamjuaje? Wanaume wote wenye upendo bandia akiongea na wewe leo, yaani mmeongea saa 3, ukajaribu kama kukubali, ukasema ninaweza nikakubali, ngoja kidogo niende nyumbani. Kabla hujaenda mnaachana, sema basi naenda, tutakusana kesho. Yaani nisikilize vizuri, kabla tu mnaachana mguu kidogo, hebu rudi tena kidogo. Yaani hana muda wa kutulia. Ni kama mtu aliyesimama kwenye siafu, hata umupige lazima aanze kukung'uta miguu ili siafu zidondoke pale chini. Yaani ukitaka kutoka, hebu rudi kidogo. Unajua nina kaneno ka kusema ulipotoka tu hivi, hii nikaangalia tena huku kwenye bodi. Ya. Yaani mpaka sasa hivi akili zangu zimechomokamo. Yaani mimi ninaomba tu, sijui tukae tu hapa basi, ninakushauri ili uende, mimi nibaki vizuri, ndio umenitega mgongo. Sasa wewe ukisema ameangalia huko akaumia, ngoja nitege mgongo. Ye, uliponiangalia tena huku sasa mbele. Yaani wana upendo, wanabembeleza, utapigiwa simu umelala. Yaani ninapokuona matatizo ni mengi. Ni upendo bandia. Na ili kusudi uelewe, muda wangu ni kidogo. Nilitamani niende na wewe leo uelewe, lakini kesho tutakutana tena. Upendo bandia unabembeleza kuliko kawaida. Katika kitabu cha Samuel wa pili sura ya 13 tunaukuta pale upendo bandia. Wapo hata kwenye Biblia wenye upendo ni bandia. Akina dada, watoto ambao wasichana mnaokuwa, angalieni, nifuate leo kwenye hili somo, utaugundua upendo bandia. Yaani ni matatizo. Samueli wa pili sura ya 13, sura ya 13, anza na fungu la
Samueli wa pili 13.
ndio, anza na fungu la 3 inatosha. Anza hilo 3.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki,
Anza la kwanza sasa, naona ili nianze na mada vizuri.
na ikawa baada ya hayo, Abisalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri,
Ikawa baada ya hayo, Abisalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri,
jina lake aliitwa Tamari.
jina lake aliitwa Tamari,
Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Akasononeka Amnoni
Sasa sikiliza, danganyo la kwanza, anajifanya amesononeka,
hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari.
eti akaugua. Endelea. Kwa ajili ya umbo lake Tamari. Yaani ukikutana na mwanamume Anakuambia jana tulipoongea tu, mimi nina malaria. Ingia kichwani, endelea.
Maana huyu msichana
Maana huyu msichana
alikuwa mwana mwali.
alikuwa mwanamwali. Endelea.
Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote.
Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu
Basi Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Aminadabu mwana wa Shama nduguye Daudi.
mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana.
Huyu Aminadabu alikuwa mwerevu sana. Endelea.
Naye akamwambia,
Naye akamwambia,
kwa nini ewe mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku?
kwa nini wewe mwana wa mfalme unakonda kila siku? Yaani kila siku unapungua unapungua. Unaweza ukatulia kidogo. Yaani kila siku unapungua. Sikiliza nikwambie. Nilipokuwa nikisoma kuangalia upendo bandia kwa huyu kijana, nilifikiri kwamba waga wanajifanya, lakini sasa kinachonifanya kwamba nigundue waga wajifanye, huyu Aminadabu alipokwenda akakutana naye, alikuwa anamfahamu ana umbile lipi, kama alikuwa ni mnene ni mnene kweli, lakini anapokutana naye anakutana naye ameisha konda. Na alipomuuliza sababu, anasema ninampenda umbu langu, nampenda sana, na ndio analeteleza mimi nikonde. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba kimsingi wana moyo wa namna hiyo, wanasukuma na nini? Tukubaliane wote, yawezekana ni mapepo. Si tumekubaliana hapo ili tuame? Wanasukumwa na nini? Huenda ni mapepo, maana hawana upendo wa kweli.
Mapepo,
Kama hawana upendo wa kweli, maana yake ni upendo wa nani? Wa Ibilisi.
roho ya tamaa.
Haya, endelea rafiki. Wana tamaa.
Hutaki kuniambia?
Kwa nini hutaki kuniambia?
Amnoni akamwambia,
Amnoni akamwambia,
nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu.
sikia kitu hicho. Amekonda. Nisikiza, nataka kuhama ili kumaliza haraka. Amekonda, ameteseka na maneno mengi. Biblia inasema wakati mwingine anasema anasononeka, akikaa pale utafikiri mtu anayeshona nyavu. Mshona nyavu ukimvizia nyuma unapiga kofi ndiye anashituka, maana unakuta anaangalia tu anashona yuko hapo hapo, yaani amesononeka. Lakini mwisho wa siku Biblia inasema akatumia mbinu zote mpaka marafiki, akaenda kwa baba yake akasema, akamdanganya, ninaumwa, ninaomba mlete dada yangu ili kusudi aniuguze. Huyu tu akileta chakula nikila nitapona. Na baba akaona sasa kama mtoto wangu akipeleka chakula inakuwa kama vidonge, akamwagiza akasema, njoo umtengenezee chakula dada yako. Alipokuja kumtengenezea chakula huyu bwana malengo yake alikuwa na ajenda mbaya kichwani, akatafuta angalau ikiwezekana amkamate kwa nguvu ili atimize shida yake. Sasa nenda 11, maana nimeshaanza hapa mwanzoni, nataka tuwahi kumaliza hapo. Endelea.
Naye alipokwisha kuileta karibu, naomba nirudie.
Ehe.
Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata
Ndio. Ndio. Amnoni akamkamata
akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu.
akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu.
Naye akamjibu,
Yule dada kwa sababu naye alikuwa anafahamu sio halali, na yeye akakataa, akasemaje?
la sivyo ndugu yangu,
La sivyo ndugu yangu.
usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli.
Ndiyo. Sawa.
Usinitende upumbavu huu.
Basi akajitetea akasema, hapana, usinitende hivyo, endelea.
Nami nichukue wapi aibu yangu?
Huyu mtoto akasema, sasa nichukue wapi aibu yangu?
Wewe nao utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli.
Ndiyo, endelea.
Basi sasa nakusihi useme na mfalme,
Basi sasa nakusihi. Sasa sikia, hapa ndipo kuna pointi. Binti alipozungushwa akilini akafikiri huenda huu ni upendo, akasema sasa nimekubali sasa, nenda useme na mfalme, nenda useme na mfalme, yaani baba yake, ikiwa atamkubalia basi waoane. Yeye akaendeleaje sasa?
kwa maana hata kukataza kunioa.
Ndiyo.
Walakini yeye hakukubali kusikiza sauti yake.
Yaani upendo wa bandia Tutauona mwishoni. Endelea.
Naye akiwa na nguvu kuliko yeye,
Naye akiwa na nguvu kuliko yeye
akamtenza kwa nguvu,
akamteza kwa nguvu.
akalala naye.
Alafu alipofikia sehemu
Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana.
alafu akamchukia machukio makuu sana. Sasa nisikilizeni, upendo bandia utaujuaje? Watu wenye upendo bandia, wewe ni binti haujaolewa na kimsingi unatamani uwe na mchumba, utawatambua hivi, wanafanana na mtu fulani, nataka nimseme. Yeye alikuwa na haraka haraka. Wakati wanapika chakula akigundua ni nyama, mtajiuliza sasa ana njaa au shida ni urafi? Yaani wanapika chakula bado inatokota tu, asema nichukulie mwako, nichukulie mwako, ako yako ako. Yaani ana haraka haraka. Yaani kama ingelikuwa ni njaa angelisema nimegee tonge, ila yeye anachotaka ni mboga, nichukulie mwako. Hataki kusubiria, yani hana uvumilivu. Upendo bandia una spidi kuliko spidi ya kawaida. Ngoja nikwambie sura ya upendo ambao ni upendo wa kweli, ambao ni upendo wa mtu ambaye unapaswa kuishi naye. Unajua kweli ana upendo wa kweli. Upendo wake una mfano huu. Badala ya kuanzia spidi kubwa kwenda juu, wenyewe unaanza kwa spidi ndogo, unapanda kidogo kidogo kama maji ya kwenye kisima yanavyovuja, taratibu taratibu. Mwisho wa siku, kadiri siku zinavyokwenda, miezi, ndivyo anavyoendelea kuwa na juhudi ya kukutafuta. Lakini mkikutana naye leo tu hivi, amesha kupenda mpaka kiwango cha mwisho, wewe, hiyo ni koka. Koka ndio waga tunafungua namna hiyo, dakika moja inaenda juu, halafu inapomaliza kwenda juu mpaka kwenye kifuniko inarudi kwa ghafla tena. Ndivyo upendo wa bandia ulivyo, hauwezi kuvumilia. Wangapi mmenielewa? Si niwaulize na hili swali,
Ndiyo.
wangapi mliwahi kukutana na wa hivyo? Bandia una spidi kali, lakini upendo unaokwenda taratibu. Mimi upendo ambao ni halali wa kweli na ufananisha na pombe inavyosema katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 20,
Mithali sura ya 20, Mithali
sura ya 20, ndiyo Mithali sura ile ya 20.
ya 20 aya yake ya ngapi?
Subiri kidogo na mimi niseme kama mtumishi wa Mungu, waha ushuke.
Hayo nashuka taratibu.
Waha ushuke kwanza.
Nami nakusubiria ukushuke taratibu ati.
Nivumilie kwanza ushuke.
Na mukashuka mie nasoma. Na nakusubiri sasa.
Nivumilie.
Na
Mithali 23
Mithali 23.
fungu la 31.
23:31 Mithali.
Ndiyo, hapo ndipo unaweza kuangalia, ninachukua sura ya pombe inavyosema na Biblia inavyoingia taratibu. Soma rafiki, kwa vile umeshafika.
Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu,
Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu. Sikiliza sura ya upendo unavyofanya kazi, ni kama anavyoona hii pombe inavyoiongelea hapa.
litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu,
Ndiyo, upendo unashuka taratibu, kila siku unakuja taratibu.
mwisho wake huuma kama nyoka.
Mwisho wake alianza taratibu, mwisho wake anaanza kuwa na nguvu kubwa ya upendo. Mwisho wa siku mpaka mtazeeka, nguvu inaendelea kupanda. Lakini upendo wa siku moja tu hivi pap, ukitaka kuaga uende nyumbani kwambia hebu rudi kidogo. Yaani kama ni Wakisukuma anasema yani mwana kutogeroga na komwera noromayo.
Na kujumwirumayo kumana kwa na kumwirumayo.
Yaani kumwera noromayo. Yaani nikwambie huyo, hey, ijiandae kukutana na wa hivyo, lakini utakuta matatizo mbele. Kuna atashuka ghafla hapa, amesha kupiga kamenenepa, alafu mtaani shwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokwenda kumaliza na kuonyesha upendo unavumilia. Ukitaka kukutana na mpenzi wako aliye na upendo wa kweli, ukimwambia subiri, anasubiria. Ninamaliza kwa kisa. Kijana mmoja aliyekuwa kimsingi alikuwa na sura ya ajabu sana.
Ninaongea ajabu kwa sababu dunia yetu haiangalii kule kichwani kuna nini, wanaangalia sura. Lakini huyu kijana kila siku alikuwa anatembea kwa miguu, anaenda kwenye kazi zake. Siku moja katika barabara anaenda, ndio maana anaenda kwa haraka haraka, akakutana na msichana mmoja ana gari lake, akambeba. Yule bwana alikuwa na sifa kwa kweli, kwa Kiswahili cha leo wanasema na sura ya kubomoka. Yaani ukimwangalia usoni utafikiri ni ganda la limao. Lakini yule mama akamubeba kwenye gari wakaondoka naye. Hawakuongea chochote isipokuwa kazi yao ni usafiri kumfikisha eneo lake. Wakaondoka wakaenda. Siku ya pili yule dada napo alipokuja akamkuta barabarani pale pale anaenda. Mwisho wa siku akamwambia panda twende, wakaondoka naye. Hakumwambia chochote. Siku zimeenda, ya pili, ya tatu, mwisho wa siku akamwambia atakuwa anakupitia. Siku zilipoenda sana akamzoea na kile kichwa chake na habari ile niliyowaeleza. Mwisho wa siku yule mtoto wa hakika akaona anatosha kuwa mwenzi wangu wa maisha, akamwambia kijana, mimi nimeamua tuoane, unasemaje? Yule bwana na sura yake tuliyoisema akashituka, kweli onene no tora wage kamo amoye ne itujashi.
Hamwalini tuje.
Mwisho wa siku kamwambia, kwa kweli mimi nimeamua. Nisikilize, usikilize point zilizofanya aolewe. Nilikuangalia ni zamani, ninakuchukua, ninakuchunguza, nimesha kufahamu vizuri, kwa hivyo nimeamua tuoane. Yaani alianza zamani. Upendo wa kweli unaanza kwa muda mrefu, akikuchunguza mwisho wa siku anakubaliana. Lakini ukikutana yule mwenye upendo wa chapuchapu, hata kama wewe una sura kama nini, anasema tu nakutokwaga wewe ujichanganye. Dakika moja shuu, unaanza kupiga simu, mara wewe ninauguriwa. Kumbe alishapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mmenielewa? Bwana awabariki sana.
Amen.
Tuombe. Baba mwema mtakatifu, Mungu wetu wa milele, sante kwa sababu ya wema na mapenzi yako mema, jina lako litukuzwe. Tumeweka wazi ukweli wako na tumeweka wazi watu wako wanapokuwa na upendo wa kweli wanafananaje, lakini upendo ambao shetani anaambukiza kwenye mioyo ya watu tumeweka wazi. Hivyo watoto wako wako kwenye msafara, wako kwenye foreign, kila mmoja anafikiria kupata mwenzi wake wa maisha. Baba, muonyeshe kutambua upendo bandia na upendo uliouweka katika mioyo yetu ule wa kweli, ili jina lako litukuzwe. Maana tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda kupitia jina la Yesu. Amina.
Amen.